Lakini kabla ya ujenzi haujaanza, ni muhimu kuweka miundombinu wezeshi. Miundombinu wezeshi hiyo ni pamoja na maji, umeme, barabara, simu, ili kuwawezesha wakandarasi watapokuja anza kufanya kazi zao waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kwa haraka inavyowezekana. Kwa upande wa sekta ya maji ni muhimu sana. Kabla ya miundombinu yote kuja hapa, lazima sisi watu wa sekta ya maji tuhakikishe tumeweka miundombinu wezeshi ili mkandarasi au makandarasi watapokuja hapa waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi. Tukianzia, tumeanza kuchukua maji kwenye mto huu wa Rufiji, ambapo tunachukua maji ambayo tunaanza hapa kama ninavyoonyesha chini pale pana intake ambayo tunachukua maji. Hapa tuliposimama itakuja pump, ikitoa pump hapa itapeleka kwenye tenki, halafu itapeleka kwenye matangi mengine. Mradi huu ambao wote utatekelezwa kwa ajili ya kupeleka maji kwa ajili ya makandarasi na shughuli nyingine za ujenzi unaharimu takriban shilingi za Kitanzania milioni 604, na ambapo kwa kila siku itaweza kuzalisha lita takriban 209,000 kwa siku. Mfumo huu wote karibuni utakuwa na matangi mawili kama mtaalamu alivyosema, kutakuwa na pump, halafu kutakuwa na mifumo au pipe za kusambazia katika maeneo yote ya ujenzi ambayo itasababisha mkandarasi aweze kufanya kazi vizuri. Takriban mifumo ya kusambaza maji yatakuwa takriban kilomita 1400 Na 450, kwa vile ni mradi mkubwa, lakini yote tunafanya hii kuhakikisha kwamba mkandarasi atapokuja hapo aweze kufanya kazi zake masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, bila kupoteza maji au kuwa na malalamiko yote.
450.
Kwa kweli tumejipanga, sekta zote za serikali zimejipanga kuhakikisha kwamba mradi huu wa ufuaji wa umeme kutoka mto huu wa Rufiji utakuwa unakwenda kwa haraka kama ilivyopangwa na serikali. Mimi naomba tu wadau wote watakaopata fursa ya kufanya kazi kwenye mradi huu tujitoe, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi masaa 24, tuwe wazalendo ili tuhakikishe kwamba kwanza mradi huu unamalizika kwa wakati, pili tuweze kupata value for money ambayo tutaikiza kwenye mradi huu.